Sware. Tunaendelea na habari za mikoani, bado tungali jijini Dar es Salaam ambapo Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limeziagiza kamati za mitihani za mikoa na halmashauri kote nchini kuhakikisha taratibu za mitihani ya taifa zinazingatiwa ipasavyo wakati wa mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi inayotarajiwa kuanza nchini kote kesho na kumalizika Alhamisi ya wiki hii. Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari, ambapo amewataka wasimamizi wa mitihani hiyo kujiepusha na vitendo vya udanganyifu, kwani atakayefanya vitendo hivyo atachukuliwa hatua za kisheria. Taarifa zaidi na Gloria Michael.
Hakuna masika yasiyokuwa na mwisho. Safari ya miaka 7 wanafunzi hao inatarajiwa kuhitimishwa hapo kesho, ambapo mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi unatarajiwa kufanyika nchi nzima, huku idadi ya watahiniwa kwa mwaka huu ikiwa ni wanafunzi 795,761. Watahiniwa wasichana wakiwa ni wengi kwa asilimia zaidi ya 50 ukilinganisha na watahiniwa wa kiume. Niko hapa katika shule ya msingi Mapambano tukijionea maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea utimilisho wa elimu ya msingi, elimu ambayo ni muhimu sana kwa maarifa ya mtoto wa Kitanzania. Je, nini matarajio ya watahiniwa hao?
Kwa kweli tumejiandaa vizuri na mitihani yetu ambayo itaanza kesho, ambayo tutaanza na mtihani wa Kiswahili, tutafuata hisabati, itakuja English, ambao kesho kutwa tutamalizia na science na maarifa ya jamii.
Sasa siku imefika ambayo ndo kesho tafanya mitihani vizuri, na ninamwomba Mungu nifaulu na nipangie shule nzuri.
Tunaomba mtuamini, tumejiandaa vizuri, ni hayo tu, na tunaomba wadogo zetu wasio wanaiba mali ya shule, maanake sisi wengine wao hawakuiba, ndio maana vimekuja kutusaidia.
Kadri siku zinavyokwenda nilikuwa najitahidi kusoma, na sasa siku imekaribia, na pia na jitihada za kufaulu kuendelea masomo ya sekondari.
Baraza la Mitihani la Taifa NECTA ndilo lenye dhamana ya kusimamia mitihani hii, ambapo katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde amewataka wasimamizi kusimamia weledi na kuepuka udanganyifu.
Napenda kutoa wito kwa wasimamizi wote walioteuliwa kufanya kazi hii ya kusimamia mitihani wahakikishe kuwa wanafanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaaswa nchi nzima kujiepusha kabisa na vitendo vyovyote vya udanganyifu, kwani kwa kufanya hivyo Baraza la Mitihani halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vya udanganyifu.
Mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi inatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 2, ambapo jumla ya wanafunzi 795,761 wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo. Elimu ni ufunguo wa maisha, lakini nahau au misemo ya Kiswahili, kila lenye mwanzo lazima liwe na mwisho. Wanafunzi hao wanaonekana wakiwa na furaha sana. Tarehe 7 na 8 Septemba 2016 watahitimisha mafunzo waliojifunza shuleni kwa miaka 7 kuhusu msingi wa elimu bora kwa ajili ya maisha yao. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.